So pesa inaweza kukubadilisha ukawa na kiburi, ukaona watu hawana thamani. Mungu ana tabia ya kukushape wakati huu ambao hauna fedha, akutengeneza kuvumilia. Naomba unijibu hili swali. Mtu aliyewahi kuishi maisha magumu ya njaa akipata fedha na mtu ambaye hajawahi kupitia njaa, yupi ni rahisi kumsaidia mwenye shida baadaye? Narudia swali. Mtu ambaye ashawahi kupitia kunyanyaswa, kukosa, kulala na njaa, lakini baadaye Mungu akamsaidia akafanikiwa, na mtu ambaye toka amezaliwa pesa ziko hapo na anazo, amekuwa nazo, yupi mtu akimlia shida atakuwa ni mwepesi kusaidia? Aliyewahi kuishi maisha ya shida anajua. Mimi kwa mfano kiniambia hivi, naomba unisaidie kodi ya nyumba, naelewa kwa sababu nimesha kudaiwa kodi ya nyumba, so naelewa ile gazba ya baba mwenye nyumba, naelewa ile, sio nisemeje, naelewa ile pressure ile unakaa unawaza kuhusu baba mwenye nyumba, hata kama amepita kukusalimia tu, amepita tu, wewe unawaza amefuata nini? Kodi, na haja kusemesha, kapita tu kusalimia, unakosa amani. Akiingia nyumbani kwako, kama umepika kanyama kako, unashindwa kukafunua na kukageuza, kwa sababu unahisi atasema, aha, hela yangu kunipa kodi hamnipi, lakini hakuna nyama unayo, so bora viungulie huko huko. Baba jamani, Mungu akubariki sana. Basi mzee hayupo, kumbe unataka aondoke ugeuze nyama yako huko. Huna uhuru. Mimi Dennis leo niona hapa, nimesha kumiliki suruali moja na shati, si sawa hata rangi, suruali nyeusi. Tukienda kwenye makongamano kipindi cha Rose Muhando anawika, nachukua suruali yangu na brush, naweka kwenye maji, ile brush inakuwa kama na maji maji, ndio naifua suruali namna hii. Leo hii siwezi kushindwa kumpa mtu suti kwa sababu najua madhara ya kukosa, si ndio? Wakati nyie mnabadilisha mashati ya shule, mna mashati matatu, sisi tulikuwa na shati moja, unafua hapa tu kwenye kola hapa tu basi, kwa sababu ukifua lote linaweza lisikauke kesho shule. So leo nikimwona mtu akihitaji nguo, najua maumivu yake, siwezi kumnyima. Kipindi cha kusubiri ni kipindi ambacho Mungu anakufundisha uvumilivu, lakini cha pili anaua nini? Kiburi. Mimi siwezi kuwa na kiburi kwa sababu ya fedha, never. Kwa nini? Najua maisha ya kukosa. Nimewahi kuwa nacho na nimewahi kukosa pia. So najua ukiwa nacho unajisikiaje. Hivyo unajua fedha inakupa kujiamini. Fedha inakupa kujihisi unaweza kuchangia hata sehemu ambayo hujaulizwa. Pesa inakupa kujiamini. Lakini kama umewahi kupitia magumu, kujiamini kwako hakutakuwa na chembe ya kiburi ndani, kwa sababu umefundishwa kuvumilia. Kwa hiyo majira ya kusubiri yanakupa vitu vingapi vikubwa? Cha kwanza kinakujengea uvumilivu, unakuwa mvumilivu. Hata mumeo baadaye kwenye ndoa akikwambia, baby sina hela ya kusuka, subiri wiki ijayo, hautamnunia kwa sababu wewe mwenyewe ushawahi kukosaga ukasubiri, si ndio? Cha pili, kiburi kinauliwa, huwezi kujivuna. Unaondoa kiburi, kiburi, kiburi. Hey, jamani suti yangu nzuri hivi jamani nimpe mtu. Mtu anayesema hivyo ni mtu ambaye hajuagi shida. Yeye anayejua shida, hata kama amechukua leo leo dukani, akiona mhitaji anampa. Anajua. Mimi Dennis najua kukosa kulivyo, najua kukosa kulivyo. Wewe kupigia mswaki chumvi? Ushawahi? Bora wewe. Wengi wewe hujawahi. Nyie hamjawahi. Chumvi unapigia mswaki, unasafishia meno. Chumvi. Wewe ushawahi maisha? Wapi mtumishi? Mtoto 2000 naye shawahi. Haya, na umejengewa uvumilivu. Mpaka mkaa. Sio kwa sababu unapenda, hakuna namna. Aliyewafundisha kwamba ile dawa ya meno ukimaliza kuitumia ukiichana, ukaweka kamaji fulani kule ndani, alafu kapekenyua na mswaki namna hii, unapata mchuzi mzuri, ambao mchuzi ukiupiga hapo ukifanya hivi unamaliza haja yako na meno yanakuwa masafi. Nini kimekufundisha? Sema kukosa. Sasa haya, leo hii ukiona mtu anahitaji dawa ya meno na unaweza kumsaidia, utashindwa? Mimi naongea ukweli. Mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Pastor Edmund ashai kutumwa na Mungu kutoka alikotoka aletee dawa ya meno. Sio kitu gani, vilikuwa vitu viwili, dawa ya meno na 1000. Dawa ya meno na 1000. Imagine Mungu anamwambia mpelekee mtumishi wangu dawa ya meno. Niko chuo, mpelekee mtumishi wangu dawa ya meno na shilingi 1000. 1000 ilikuwa ya sadaka. Akaniletea. So leo hii ningechukua kitu pap, nikubariki namna hii. Moyo wangu mweupe. Nasikia furaha, nasikia fahari, nasikia raha. Kuna kitu nimeongeza kwenye maisha ya mtu. Kwa nini? Nimepita wakati wa kusubiri. Kusubiri nilikosa. Ili usubiri lazima ukose. Si unaomba afu upewe, inabidi usubiri. Yeah. Sio kama unaelewa mtumishi.